Naitwa Kagiko Godha tena na ni kugodha kugodha. Ni lazima tugodhe Ruto. Kuna kitu moja nasikia ati mnasema Ruto amefanya kazi. Hakuna kazi yoyote amefanya. Wachaneni tuambie ukweli. Ruto hata pale hivyo Mount Kenya ni mauongo tu ameenda kuwapelekea. Hakuna karandasi zenye amewapelekea wafanye. Yeye tu amepeleka uongo pale, onge uongo yake amalize azege. Saizi unaona amechukua vijana na senke aliamua kupeleka huko. Ndio aonekane ati kuna watu wametokea. Ati kuna mraia imetokea imshangilie. Hakuna. Kwa hivyo ni kuanza tuanzie na kusema hakuna msaperi alikuwa ametokea pale. Wale ndio walikuwa wamekanjwa kichela yao ndio waende watokee pale. Kwa hivyo hiyo ndio design yenye walikuwa wamepewa. Na alafu sasa wachana tuingie kwa hii mambo ya wazee. Wazee mmetafuta kichela yenu mmetosheka nayo. Zegeni mwende mpumzike, mkule retirement yenyu. Roho safi. Wachaneni vijana waanze kutafuta vichela zao sasa. Vijana ni wakati wetu. Tuachanange kwenda kuulizwa kwa mboka, tunaulizwa kwa mboka ati sijui umefanya, sijui uko na nini ya miaka ngapi na una hiyo experience. Wewe ni wakati umetoka kwa mode, umetoka kwa chuo, umetoka nini chuo, ndio unakuja kutafuta wera.
Godha kugodha.
Lakini unakuja kuulizwa kwa hii wera, umetafuta nini lini? Atume nini uko na experience ya kitu fulani miaka ngapi? Na una je, ule mzee ako pale, hataki kukuachia utafute kichela hata wewe. Mzee ni wakati, hata hawa wazee ni wakati sasa, hata hawa wazege. Kuanzia na kina Ruto, kuanzia na Raila nani, wazege. Ni high time hata sisi tuanze kutafuta kwa hizi high chance, tuanze kutafuta hata sisi viti ka vijana. Hawa wazee wanatuchapisha siasa haziwezekani, siasa hazionekani, hata wa Munyoro hata ya azege. Tumechoka na hao watu wote, hata kina Kalonzo. Hakuna place ya hawa wazee wanatusaidia saa hii. Hakuna kitu yoyote wanatuongelea ya maana. Hakuna msee yoyote anakuja kwa meza anasema vijana wako kiunenge, anaweza waongelea. Ati vijana wako kiunenge wanaweza bonga. Hakuna hata msee mmoja anatuongelea. Saizi ni high time kama kina Ndindi Nyoro watokee vijana kaa hao.
Ngoja bwana, mbona
Vijana kama hao akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino,
mbona unaongea kila kitu wewe unapiga tu kelele kila kitu ukiongelea unapiga kelele.
akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua haki zao, haki zao mraia wanajua venye wanaweza zitetea.
Ukitaka kupiga kelele mpe heshima yako
Si kama hao wazee tumbocrats wenye wanajua kuweka vitu zao kwa tumbo. Kindale wataki kujua wase wenye wako Kindale. Kama leo nitaenda kwangu kejani nilale nikiwa Kindale.
Kidale ni nini? Ongea ongea.
Kwa hivyo kitu yenye mimi ndasema ni high time huyu mzee azege, hawa wazee wazege.
Ule ni shehe.
Kwa hivyo waache kutusumbua. Ni high time hata sisi vijana tuamue kama ni MP tunataka, tunaweza kuo. Hizi deko ni zetu, hazijatengea wazee peke yao.
Achukua swali moja ndio umalizie. Engineer. Uliza swali.
Oh, asante. Asante sana wanabunge. Unajua mimi nashangaa kuna Kiswahili zingine ziko hapa kwa bunge.
Hukusoma.
Mimi nataka uniambie Kindale ni nini? Mimi Spika naomba tu. Sawa. Mimi naomba tu at least huyu ndugu yangu huyu member akiongea ajaribu kusema Kiswahili ambayo Kiswahili mufti ambayo tumesoma shule.
Hiyo ndio lugha ya vijana.
Mimi hiyo ndio tumeelewa nayo.
Anabanja hivyo. So mchapie.
Chapie brother. Sasa ndio nasikia nikisema kama wazee mmefika pahali hamu understand vitu za Gen Z, ni high time muzege hata nyinyi wazae. Juu saizi sasa ukiangalia generation ni generation Z penye imefika. Sasa kama ni alpha ingekuwa inakusumbua hivyo venye Z inakusumbua, ungekuwa unafanya. Kwa hivyo tunasema wazae zegeni. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie hizi deko. Tukitaka hizi ma MP wachaneni kwanza tuamue kunyakua. Tuamue kunyakua, tuache kukaa kindale venye tunakaa vindale saa hii. Kwa hivyo tunasema ni high time kuanzia nao viongozi Wenye wanajipiganga kifua hapo wanaweza tutafutia ati sijui nini. Wazege. Na usikuje kuletewa mkuchi ya Rwabe atuweke kwa mfuko bro tena. Wachaneni tuamue. Hawa wazee wasikuletee mkuchi ya Rwabe. Wachana wazee wazege. Ni high time tuamue wazege kabisa. Usiletewe Rwabe ati wewe ndo mchague. Kumbuka uko Kindale kwa siku zote. Miaka ngovo umekaa Kindale kijana. Kwa hivyo usiletewe Rwabe ati ndio ikuweke kwa mfuko. Wachana hawa wazee wazege kuanzia na Ruto na Raila. Wazege na huyo wa Munyoro. Hakuna mse atatusaidia hapo, wazege wote. Saizi wanaongelea mambo ya bob 10 na hizo bob 10 hakuna mse mwenye ameziona. Tuongeeni ukweli. Wanabishania na bob 10 Ruto na wa Munyoro. Hizi bob 10 hakuna penye tumeziona hata sisi. Hao wanataka wajifaidi nazo, lakini sisi tunaendelea kukaa Kindale. Wanajisaidia hizo bob 10 kila siku. Hiyo kichela ni lazima watu waambiwe wanabishaniana juu ya nini. Kwa hivyo mimi nasema wazege na tuwanako. Wazege kila siku naitwa Kagikuyu na sinako.